Pride.
Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Ni katika hafla ya kufunga mafunzo kwa mujibu wa sheria operation miaka 60 ya JKT katika kambi ya JKT Oljoro mkoani Arusha iliyopo wilayani Arumeru, ambapo jamii ya Tanzania imekumbushwa kuendelea kushirikiana na serikali kupitia Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuhakikisha inaziba na kudhibiti mianya yote inayoathiri jitihada za kuwajengea vijana misingi ya uadilifu na uwajibikaji. Brigedia Jenerali Abubakar Charo ametoa wito huo wakati akimwakilisha mkuu wa Jeshi la Wananchi Tanzania katika hafla ya mafunzo katika kikosi cha jeshi nambari 833 kambi ya JKT Oljoro mkoani Arusha.
Kama kweli tutazingatia yale tuliyoyafunza na tuliyojifunza, na hasa katika swala la nidhamu na uzalendo, kwa hakika tunatarajia kwamba tutaendelea kuwa na raia wazuri, wananchi wazuri, wananchi ambao wanalipenda taifa lao, wananchi ambao wako tayari kwa ulinzi wa taifa lao kwa muda wote. Sasa nasi vijana tusiangushe serikali, tukumbuke yale tuliyoyazungumza, kiapo chetu tulichoapa. Lakini mbali na kiapo, tumesema yale mambo matatu ya kuzingatia ambayo utayakumbuka daima. Mambo haya si kwamba uyakumbuke tu ukiwa kijana, yakumbuke katika maisha yako yote: uaminifu, utii na uhodari. Hayo ukiamini siku zote na ukiyazingatia, basi yatakufanya uendelee kuwa raia mwema na ambaye unawajibika katika taifa lako. Hapatakuwa na maana yoyote ya haya yote ambayo yanafanyika kama nyinyi vijana hamtahakikisha kwamba mna afya njema. Na afya njema tunayoizungumza ni afya ya mwili na afya ya akili. Sisi katika jeshi tunaposema nguvu, nguvu asilia ya kikundi chochote, kwanza tunaanza na watu. Lakini hao watu hao si watu tu kwa kuwa ni idadi ya watu, hapana. Lazima hao watu wawe na ujuzi, ufahamu kama ambavyo mmefundishwa hapa, lakini wawe na afya nzuri. Na taifa linataka watu wenye afya, afya nzuri ya mwili na ya kiakili. Mafunzo mliofanya ya miezi mitatu yanadhihirisha kwamba mna afya nzuri ya mwili na ya kiakili. Msije mkadanganyika mkaharibu afya zenu hizo. Lakini niwakumbushe pia kuwaambia hivi, katika rasilimali zote ambazo mtu binafsi anamiliki basi ni afya. Na afya katika rasilimali unazomiliki, mtu anazomiliki, huwezi kuchukua afya ya mwingine. Yaani afya ni ya kwako. Hauwezi ukaazima kwa mtu mwingine. Ukiishiwa fedha utakwenda kukopa, utapata, lakini afya haina mbadala. Kwa hiyo tuchunge sana afya zetu.
Viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa wilaya ya Arumeru Bi Emanuela Kaganda na mkuu wa kambi ya jeshi Oljoro JKT pia amezungumzia umuhimu wa kukabiliana na mambo yanayoathiri afya za vijana na juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali ikiwemo kuwajengea uwezo wa kujitegemea badala ya kuendekeza makundi yasiyo na tija.
Ninyi vijana mnaotarajia kumaliza mafunzo yenu siku ya leo, nendeni mkaitumikie taifa letu. Muwapo vyuoni mwenu au sehemu nyingine, mkatumikie taifa letu kwa moyo, kwa uzalendo mkubwa, kwani taifa linawategemea sana kwa kuwa viongozi wazuri na raia wema wa sasa na kesho. Niwatake mkaonyeshe kwa vitendo yale yote mliojifunza ili kutimiza malengo halisi ya mafunzo haya ambayo ni uzalendo kwa taifa lenu na utii kwa mamlaka, kwa kuonyesha utofauti wenu kati yenu na wale ambao hawakupata nafasi ya kuweza kushiriki mafunzo haya. Niwakumbushe kwamba hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Hakuna uhuru usiokuwa na wajibu. Niwaombeni sana mwende mkajisimamie, mkajitunze, lakini mkahakikishe kwamba kila mnapokuwa mnatekeleza majukumu yenu kwa kuzingatia sheria, taratibu, kanuni na miongozo ambayo mtakuwa mmewekewa kwenye maeneo ambayo mtakuwepo. Lakini pia mkazingatie sana mila na desturi zetu huko mtakakokuwa mmeenda, ili muendelee kuwa vijana waaminifu, jeshi kakamavu kwa nchi yetu, lakini pia raia wema wa Tanzania.
Kwa kipindi chote cha mafunzo, vijana hawa wameonyesha mafanikio na uwezo mkubwa wa kimafunzo na kufikisha malengo ya serikali kwa vijana kujifunza uzalendo wa nchi yao na kujua juu ya ulinzi na usalama wa nchi pamoja na nidhamu na uadilifu kwa ujumla. Ninaamini kuwa ushirikiano vijana mliouonyesha mtauzidisha kwa kipindi chote mtakachokuwa katika vyuo mbalimbali. Ni imani yangu kuwa mtakuwa mabalozi wazuri wa Jeshi la Kujenga Taifa na mtakuwa kioo kwa wenzenu huko mtakapokuwa, na kwa kufanya kazi kwa juhudi, uadilifu na uaminifu kwa taifa letu kwa ujumla. Vijana, ni wasihi kwamba elimu hii mlioipata muitumie vizuri. Mmejifunza mambo mengi, lakini mnatakiwa yawasaidie katika kujenga maisha na ulinzi wa taifa hili na sio vinginevyo.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.